April 17 siku ya Jumamosi, aliyekuwa mume wa Malkia Elizabeth wa pili nchini Uingereza Prince Philip alizikwa kwenye maeneo ya Castle huko Windsor. Na ukumbuke, mara baada ya Prince Philip kuaga dunia, mjukuu wake aitwaye Prince Harry alifunga safari toka Marekani na kurejea Uingereza kushiriki mazishi ya babu yake, ambapo ilikuwa ni muda sana kuwa sawa na familia hiyo tangu ajitoe na kuhamishia makazi yake nchini Marekani, na baadaye kuweka wazi mabaya yote aliyofanyiwa na familia hiyo kupitia interview na Oprah Winfrey. Ilidaiwa kuwa Prince Harry mara baada ya kushiriki mazishi ya babu yake Prince Philip angerudi Marekani na kujumuika na mkewe Meghan ambaye ni mjamzito na anategemea kupata mtoto wa pili. Taarifa za ndani zilizoripotiwa na Daily Express zinadai kuwa Prince Harry amebadili ratiba yake na kuwa ataendelea kukaa Uingereza kwa ajili ya kujumuika kwenye birthday ya Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili ambaye siku ya kesho April 21 anatimiza miaka 95. Aliyekuwa mumewe marehemu Prince Philip aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 99 na alikuwa kabakiza siku chache kuweza kutimiza miaka 100. Sherehe hii ya mfanano wa kuzaliwa kwa Malkia Elizabeth imekuja wakati ambao bado yupo kwenye majonzi ya kumpoteza mumewe. Kuna taarifa zingine za ndani zilidai kuwa mara baada ya kumzika Prince Philip siku ya Jumamosi, aliyekuwa mshauri mkuu wa Malkia Elizabeth wa pili aitwaye Sir Michael Oswald aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 86 baada ya kusumbuliwa na maradhi kwa muda. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.